Taarifa zaidi. Na huku rais akitangaza kuwa kutakuwa na mazungumzo, maswali chungu nzima yamejitokeza, huku baadhi wakidai wanatoa msukumo wa mazungumzo, wamekuwa wakifanya mazungumzo tangu enzi za kale. Vijana wakidai wanyama ni wale wale, lakini msitu ndio tofauti. Daniel Kariuki anaarifu ni kwa nini vijana wamepuuzilia mbali suala la mazungumzo kama linavyosukumwa na viongozi hawa.
Jumanne, Rais William Ruto alitangaza kuwa kutakuwa na mazungumzo siku ya Jumatatu hadi Jumamosi kuangazia yale ambayo yamekuwa yakifanyika, akiungwa mkono na kinara wa Azimio Raila Odinga.
We will move ahead with the multi-sectoral forum. And we have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya,
The youth particularly, because as I mentioned earlier on, youth actually the majority in our society today. And we want them to be properly heard.
Haya yakikashifiwa na baadhi kudai viongozi hawa hawa ndio ambao wamekuwa kwenye ulingo huu wa kisiasa tangu zama za kale na huenda ndio wengi wamepuuzilia mbali mwelekeo huo. Picha zikisambazwa mitandaoni ya viongozi hawa kwamba wamekuwa kila wakati wakisukuma mambo ya mazungumzo, ila viongozi wanaosukuma ni wale wale tu. Picha hii ni ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo wanasiasa walifanya mazungumzo na kutuliza hali, ikibidi kinara wa ODM Raila Odinga na hayati Rais Mwai Kibaki kutia sahihi mkataba wa maelewano. Miaka mitano baadaye, mwaka 2013, ilibidi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakati huo kufanya kikao tena, wakisema kuwa kulikuwa na haja ya taifa kuzungumza kwa lugha moja. Miaka mitano baadaye, hawa hawa wakazungumza kuhusiana na mazungumzo ya Wakenya kwa pamoja, na hata Rais Uhuru Kenyatta kufanya handisheki na mpinzani wake wakati huo Raila Odinga, mazungumzo yaliyopelekea ripoti ya handisheki. Mwaka 2022 Rais William Ruto akaapishwa rasmi kama rais wa tano, na wiki chache baadaye maandamano yakashika kasi nchini tena, mazungumzo mengine yakaandaliwa.
of working on the issues that are of priority.
Kwa mara nyingine vijana wameongoza maandamano na mwito tena ni mazungumzo. Usisahau ni hawa hawa viongozi ambao wamekuwa kwa zaidi ya miaka 15 wakishinikiza kila mara kuhusu mazungumzo. Huenda ni hili linawakera Wakenya kuona kwamba kila mara viongozi hawa mwelekeo wao huwa ni huo wa mazungumzo. Swali likiwa je, mazungumzo haya huwa ni kwa faida ya nani haswa? Ni hili ambalo Wakenya sasa wadai kuwa wanyama ni wale wale, ni msitu tofauti tu. Daniel Kariuki, KTN News.
Bado katika suala hili, homa ya vijana.